Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naam, hujambo na habari za leo mtazamaji wa MCL Digital. Ni Jumatatu ya Disemba 10 mwaka 2018. Karibu tunakutana tena katika MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea siku hii ya leo. Ungana nami, naitwa David Moses. Rais John Magufuli ametoa vitambulisho 670,000 kuwatambua wafanyabiashara wadogo nchini kuhakikisha wanafanya shughuli zao bila bughudha. Rais ametoa vitambulisho hivyo leo kwenye mkutano wake na watendaji wa mamlaka ya mapato TRA pamoja na wakuu wa mikoa yote nchini kujadili namna ya kuboresha mazingira ya ukusanyaji mapato. Amesema kwa muda mrefu amekuwa akiiagiza TRA pamoja na halmashauri kutowatoza kodi wajasiriamali wadogo ambao mitaji yao haizidi shilingi milioni 4, lakini utekelezaji wake umekuwa wa kusuasua. Kila mkoa utapewa vitambulisho 25,000 na kila mjasiriamali mdogo atalipia shilingi 20,000 na fedha hiyo kupelekwa TRA. Kwa malipo hayo, kila mkuu wa mkoa atakusanya shilingi milioni 500 na ikilazimu aagize vitambulisho vingine kwa ajili ya watakaohitaji. Pia Rais ameitaka TRA pamoja na Wizara ya Fedha na Mipango kuboresha mazingira ya ukusanyaji mapato ikiwamo kodi ya majengo ili ilingane na hali halisi ya maisha ya Watanzania. Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Profesa Florens Luoga amesema wataendelea kudhibiti biashara ya ubadilishaji fedha ili kuhakikisha sekta ya fedha haiyumbi nchini. Amesema BOT ina akiba ya kutosha ya fedha za kigeni zinazoweza kutumika kwa kipindi cha miezi 5. Novemba mwaka huu BOT ilifunga zaidi ya maduka 100 kubadilishia fedha mkoani Arusha yaliyoshindwa kukidhi masharti ikiwemo kutokuwa na leseni halali. Akizungumzia suala hilo leo wakati wa kikao kazi kati ya Rais John Magufuli na mamlaka ya mapato TRA na wakuu wa mikoa, Profesa Luoga amesema BOT inachukua jitihada mbalimbali kuhakikisha sekta ya fedha inazidi kuimarika. Kesi ya kutoa lugha chafu dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli inayomkabili Halima Mdee imekwama kuendelea kusikilizwa katika mahakama ya mkazi Kisutu kutokana na mshtakiwa huyo kutokuwepo mahakamani. Kesi hiyo iliyopaswa kuendelea kusikilizwa ushahidi wa upande wa mashtaka leo, lakini haikuwezekana kuendelea baada ya mshtakiwa huyo kutokuwepo. Hata hivyo, mdhamini wake Faris Robson aliyefika mahakamani kumwakilisha ameielezea mahakama kuwa mshtakiwa yuko nchini Burundi kikazi na kwamba bunge lilimwandikia hakimu mfawidhi barua ya kumwombea ruhusa, huku akibainisha kuwa atarejea Disemba 20 mwaka huu. Na mtazamaji wa matukio, tumalizie matukio ya leo kwa habari za michezo na burudani. Jana Disemba 9 huko Sumbawanga ilifanyika show ya Wasafi Festival katika uwanja wa Nelson Mandela na kutokea hali ya sintofahamu jukwaani baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz kuanguka. Licha ya kuanguka, hali ilikuwa shwari na burudani iliendelea kutolewa, tukio ambalo leo Jumatatu meneja wa mwanamuziki huyo Babu Tale amelitolea ufafanuzi. Wakiwa jukwaani wakiimba wimbo Zilipendwa, Diamond aliyekuwa kifua wazi akiwa na wasanii Rayvanny na Mbosso alianguka chini ya jukwaa hilo, jambo ambalo lilizua gumzo mtandaoni. Akizungumzia show hiyo ambayo ilifanyika bure jana baada ya kutofanyika Jumamosi kutokana na mvua kubwa kunyesha, Babu Tale amesema kinachoonekana katika video zilizosambaa mitandaoni zikimwonyesha Diamond akianguka ndio ukweli wa kilichotokea. Amesema moja ya sababu ya Diamond kuanguka ni kutokana na kusakata mziki kwa staili ya aina yake, akiifananisha na mtu anayeshindilia udongo kwa kutumia miguu. Naam, hizo ni aliyojiri huko Sumbawanga kwenye Wasafi Festival. Na hiyo habari tunahitimisha matukio ya leo. Ukitaka kupata mwendelezo wa matukio ama habari zote hizi ulizozipata Zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Nikutakie jioni njema. Naitwa David Moses.